Pride.
Natoa shukrani zangu za dhati kwa waandishi wote ambao mmeweza kuhudhuria siku hii ya leo kuiunga mkono serikali yetu kwa kumwelimisha mama, kumshika na kumwelimisha binti na kijana. Uwepo wenu hapo unaonyesha utayari wenu kutuunga mkono sisi kama vijana tulioanzisha taasisi hii ya Mwanamke na Harakati Zake. Ndugu waandishi wa habari, Mwanamke na Harakati Zake ni taasisi isiyo ya kiserikali iliyoanzishwa mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 2022, ikiwa na mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwake na ikiwa na lengo la kupambana na ukatili wa kijinsia, masuala mazima mahusiano, biashara, malezi ambayo mlengwa mkuu ni mama na binti. Ndugu waandishi wa habari, haikuwa rahisi kupambana kufikia lengo hili kama tunavyofahamu namna ya kuendesha taasisi hizi, lakini tunatoa shukrani zetu za dhati kwa viongozi wa serikali za mitaa, kata, wilaya, mkoa na taifa kwa ushirikiano wao, na hii inaonyesha dhahiri ama kwa dhati serikali ya awamu ya sita iliyo chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inavyofanya kazi kiuadilifu, uzalendo na kwa maslahi ya Watanzania. Pia ni shukuru timu ya Mwanamke na Harakati Zake ikiongozwa na mimi kama mwenyekiti, katibu na wajumbe 11 kwa kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kila tunalolipanga linaweza kufanikiwa kwa ukubwa ule ule. Niseme asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari, mwaka 2022 mwezi wa 12 tulizindua kampeni yetu ya kwanza iliyokwenda kwa jina la Mama Kampeni, ikiwa na kauli mbiu ya tabasamu la mama ni mwangaza wa jamii. Ilizinduliwa na Bi Sabra Issa Machano ambaye ni mwanzilishi wa The Warriors Women Foundation, ambaye ni mlezi wa taasisi hii ambayo tulilenga zaidi kuelimisha mwanamke na binti kwa kuwapa elimu ya biashara, mahusiano, malezi, tukiamini changamoto hizi ndizo zinazomkabili mwanamke. Tunashukuru lengo letu lilifanikiwa kwa 60% na kuwatembelea vituo vinne vya watoto yatima ambao tutakuwa tukifanya hivi kila mwaka mara 4. Ndugu waandishi wa habari, leo tarehe 14 mwezi wa 5 2023, siku ya mama duniani, tutazindua kampeni hii kwa awamu ya pili ikiwa na mwendelezo wa ile ya kwanza, na hii italenga zaidi kwenye masuala ya malezi na maadili ambayo kauli mbiu ni malezi na maadili salama, mama simama imara. Tumefanya hivi baada ya kuona changamoto zilizopo kwenye jamii yetu ni kubwa sana. Tunatakiwa kushirikiana na serikali yetu kupaza sauti kutokomeza suala hili, kwani taifa hili linategemea zaidi vijana kama nguvu kazi ya taifa. Tutaifanya kata kwa kata na kutoa elimu zaidi kwa wazazi walezi. Tutapita mashuleni kutoa elimu kwa wanafunzi itakayowajenga kifikra na kiimani. Tutakuwa tukishirikiana na viongozi mbalimbali, viongozi wa dini na viongozi na wakufunzi kuhakikisha jamii yetu inakuwa salama, kupata viongozi sahihi hapo baadaye na wenye maadili na miongozo imara. Ndugu waandishi wa habari, lengo letu ni kuwafikia wanawake wasiopungua 5,000, vijana wa kike na wa kiume 1,000 katika wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Hivyo tunaomba serikali, wadau, makampuni na Watanzania kushirikiana ipasavyo kutimiza hili. Tusipunguze idadi bali iongezeke ili kutokomeza kabisa, kwani vijana wetu ndio waathirika wakubwa. Tunapenda kutoa pongezi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha Tanzania inakuwa salama, ustawi wa kijamii na kiuchumi, upatikanaji wa huduma muhimu, yani afya, maji na elimu. Lakini pia tunakuwathamini na kuwapa vipaumbele wanawake katika sekta mbalimbali za taifa letu. Hakika tumeonja ladha ya kiongozi mwanamke ambaye akitaka lake kamwe hakuna wa kumpinga. Mwisho nitoe shukrani zangu za dhati kwa wote waliotushika mkono kwenye hili, viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wa chama, wajasiriamali na wageni wote. Asanteni sana. Tunasema maadili, malezi na maadili salama, mama simama imara.
Ningependa kutumia nafasi hii kutuma salamu kwa mama yangu na kumpongeza kwa malezi mazuri ya kijana huyu anayezungumza na wewe sasa hivi. Lakini salamu hizo pia ziende kwa wakina mama wote ambao wanasimamia jukumu lao vizuri sana. Naamini kwamba wakina mama hawa, yani mtu anapoitwa mama, naamini ni nafasi kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu mama ni mlezi wa familia. Tazama kofia zake, lakini mama huyo huyo kabla mtoto hajaenda shule, mama ndio mwalimu wa kwanza kabisa. Ndio maana hii taasisi ni ya muhimu sana ikiingia kumuelimisha mama, kwa sababu yeye ndio mwalimu wa kwanza. Kabla mwalimu hajamgusa huyu kijana, mama ndio mwalimu wa kwanza. Na pia mama huyu huyu ni mshiriki wa uchumi kijamii. Tukija, mama anaweza kuwa ameajiriwa au amejiajiri yeye mwenyewe, lakini sehemu kubwa ya kipato cha mama huenda kikatumika tofauti sana na kipato cha baba. Sehemu kubwa ya kipato cha mama mara nyingi huwa kinarudi tena kwenye familia na kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa vizuri, familia inakuwa vizuri. Kwa hiyo mimi hasa sehemu kubwa kama ujumbe wangu wa leo ni kuwapongeza wakina mama, Na kuambia wasimame imara kama sehemu ya kauli mbiu ya taasisi hii, waendelee kufanya vitu vizuri na wajue kwamba majukumu ya kuhakikisha kwamba vijana wetu au watoto wanakuwa vizuri, wenye maadili mema, yanaanzia nyumbani, na nafikiri mama ndio mlengo wa kwanza kabisa. Ni hayo.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.